Ile photoshoot kwanza ile sio naked. Labda ile ni robo tatu uchi au nusu na robo uchi. Sio uchi. Haikuwa naked. Umeona? Na kwa sababu kwenye room, imagine kwenye room kuna watu kama 8 hivi. Watu wa timu yangu wawili, watu wa kwenye picha wako kama 6 hivi. Ushafahamu? Kwa hiyo kuna mtu ameshika ma reflector, ma light, manini, manini, kuna mtu wa makeup na nini. Sasa hawezi yale mafuta sasa, mafuta watu wengi sana wameongea mafuta, ile ni spray. Kuna spray ambayo ukipaka inaleta sura kama ya mafuta. Una spray tu kama perfume, unajispray tu fresh. Kwa hiyo mazingira yalikuwa kawaida tu.
Kwa sababu sisi ni Watanzania na hatujafikia hatua ya kuwa na hizo kazi ya sanaa ambazo ni za utupu. Wenzetu ambao wamechanganyikiwa zaidi, niseme wamechanganyikiwa zaidi, nchi zilizoendelea watasema waendelea sijui katika uendelea lakini wanadidimia kiutamaduni, wamefikia hatua ya kuwa na nude theater, lakini sisi hatujafikia katika sheria zetu, katika mila na desturi zetu na utamaduni wetu hatujafikia hapa, na ndio maana tunashangaa na kitendo kama hiki kinasikitisha sana, kwamba kama kweli mtu anaweza kufikia hatua ya kuweka picha za namna hii na bila kufikiria kwamba kuna sheria ambazo zinakataza mambo kama hayo.
Ni sanaa lakini
Ile si sanaa. Nikwambie, kuweka picha za utupu si sanaa, kwa sababu kila mtu ana utupu, lakini ni mambo ya ndani, ni mambo ambayo kama ni chumbani ni chumbani na yanaishia chumbani. Kama ni watu ambao mtu ana boyfriend au ana girlfriend kwa maisha sasa hivi, au mtu ana mke ana mume. Kwa hiyo utupu ni kitu cha ndani.
neno kwa BENPOL,
Napenda kuambia tu BENPOL, kama kweli ni yeye ameweka hizo picha, basi amevuka mipaka, anatakiwa afikirie maisha yake sasa hivi, kwa sababu zile picha zitaendelea kuwepo na kuwepo, na hata kama ana familia sasa hivi, lakini ana mama yake mzazi, ana shangazi yake, ana mjomba wake, ana baba yake na ana mtoto.
ana mtoto.
Sasa just imagine mtoto wake anafikia hatua kuona ile hali ya baba yake. Sasa ni kitu ambacho kinasikitisha kidogo, lakini BENPOL kwanza niseme tu kwamba ni vizuri kama ni yeye ameweka, basi amevuka mipaka, amevuka ile mipaka ya utu na kuwa na tabia ya kihayawani. Amevuka ile mipaka ya utu na kuwa na tabia ya kihayawani. Lakini kama sio yeye na ni watu tu wanataka kumharibia, basi baraza liko upande wake na kumshauri kwamba kuna mamlaka ili aweze kufuatilia, na baraza liko tayari kutoa ushauri wa kisheria kwa sababu tuna mwanasheria, tuna kitengo cha sheria. Lakini kama ni yeye, lakini vile vile baraza lina jukumu la kumshauri kwamba umevuka mipaka.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, sanaa, art, yani kitu kinachoitwa art inabidi tukielewe vizuri sana. Sanaa ni ule ustadi au ufundi ambao anautumia mtu, sawa, kuwasilisha mawazo yake, hisia zake, message au imagination fulani ambayo anayo kichwani kwake. Kwa hiyo mimi nime present feeling ya kutekwa, feeling ya mtu aliyetekwa. Sasa mtu anapokuwa ametekwa, hatu expect kwamba huyu mtu atakuwa na freedom yoyote ile, au atakuwa na rights zozote, au atakuwa na privacy. Watu wengi sana wameongea kuhusu maungo, si nini, maumbile, si mfanyaje anaonekana, si nini. Unapotekwa au kama msanii anaportray, anaonyesha sura ya au image ya kutekwa, anything can happen. Kitu chochote kinaweza kutokea. Unaweza ukanyolewa na chupa. Ushanielewa? Unaweza uweze hata kusema kwamba yo nguo yangu imeshuka chini naomba nipandishe. Huna hiyo freedom. Damage hamna, ila tu ni mkanganyiko. Mimi naona hakuna damage yoyote. Naona tu ni mkanganyiko tu mwingi ambao ulikuwa unahitaji ufafanuzi kama huu. Oh, na mimi sikutaka kufanya freestyle kwenye kuelezea hichi kitu. Ushafahamu? Nimekataa interviews nyingi sana, nime ignore simu nyingi sana za interviews. Nimewakimbia hadi nimewakimbia watu physically. Nimewakimbia watu physically. Sasa nilikuwa sitaki kufanya freestyling kwenye kuelezea kitu kama hichi. Sasa kitu kilikuwa kimeshakuwa na impact kubwa. Kabla hujasema sijui na unfollow na follow, Jiulize wewe na wenzako, mmenunua kiasi gani? Mmenunua muziki kiasi gani? Instagram followers wako 1.3, huwezi kuwauzia hata watu 100,000 muziki. Haiwezi, inakuwa ngumu. Kwa nini sasa?
Mpaka msanii anaamua kusaula.
Kwa hiyo mpaka msanii anaamua kusaula, wanakuja pale wengi wanataka wajibiwe maswali yao. Kwa hiyo hivyo mimi ndo nachoambia. Kwa hiyo nimeshindwa kulala Ijumaa. Nimepost ile nimeweka ile picha Alhamis usiku. Ijumaa nikaweka nyingine. Nimepigiwa simu, mzee kanipigia simu kama 6 7.
Bwana vipi?
Nimepokea na niambia, vipi naona picha umefungwa makamba, vipi uko wapi? Unajua? Kwa kijana mstaarabu tusema, hii sio sawa, nampa pressure baba, nampa pressure wazazi nini. Lakini kwa artist nasema nimefanikiwa.
Ndio.
Ushafahamu, kwa sababu ile ujumbe, ile taswira ambayo nilikuwa nataka kuionyesha, kuiexpress imeonekana vile.
Ujumbe umefika. Sawa sawa.
Unaitwa Tatu, nimefanya na Darasa, production ya TD Hota, music producer ambaye alikuwa based Mwanza lakini sasa hivi yuko Dar.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nawakaribisha Tanzania wote kuenjoy muziki huu, wimbo unaitwa Tatu.
Tunazungumzia nini kwenye Tatu?
Kwenye Tatu tunazungumzia hiyo hali ya kutekwa kiasi kwamba hujui kinachoendelea nje, huna muda na marafiki, huna muda na current issues, huna muda na chochote.
Okay. Da, huyo dada ni
BenPol Oil.
Ya nafasi mafuta ya photoshoot.
ambao ni matangazo.
Kama pa, pa, pa.